Malengo ya kwanza ni kuisaidia Ileje ikue katika maendeleo. Tunapofanya makongamano, mfano makongamano ya ujasiriamali, kilimo, biashara, alafu na michezo. Tunatamani hivyo vitu viendelee katika wilaya yetu ya Ileje. Jambo lingine ni kuondoa fikra zile zilizo potofu kwa jamii zetu ili kutengeneza fikra zilizo chanya ili watu wetu waweze kufanikiwa. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu tunalopenda malengo yetu ni kusaidiana na wilaya yetu, yaani namaanisha serikali ya wilaya katika maendeleo ya vitu hivyo, hasa katika afya tunasaidiana nao, katika maliasili, biashara na nini. Kwa wanapokuja pamoja nasi tayari tunakuwa tunafanya maendeleo. Pia lengo lingine ni kuhamasisha elimu, hasa elimu za shule pamoja na elimu za vikundi na ujasiriamali katika kata zetu. Tunatoka kata mbalimbali. Tunapotoka kata mbalimbali tunafanya kazi ya kusaidia kuwafundisha wale wananchi wetu waweze kupata zile fursa na wajue ni nini faida ya ujasiriamali pamoja na faida za kuwafundisha na kuwalea watoto wao katika kupata elimu kama sisi tulivyosoma. Pia malengo mengine ambayo tunayo ni kuwaunganisha wasomi wote kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo wilayani Ileje. Tuna changamoto nyingi katika mashule. Unaweza kukuta hawana zile typing machine. Sasa zile typing machine inakuwa ni rahisi, tunapoungana wasomi tunanunua, tunakuwa tunapata mitihani ya moja kwa moja, yani hapo hapo shuleni. Kwa wanafunzi wanakuwa wanajitahidi katika shule kufanya mitihani kila wiki au kila mwezi, inawarahisishia wanafunzi pia, alafu inawarahisishia walimu kupata hivyo vitu.
Si faida kubwa ambayo nimeipata kwa kuwepo kwenye huu umoja. Kwanza imenisaidia nijue changamoto tofauti ambazo zinaikumba wilaya yangu. Kuna zile zingine ambazo zinatoka kwenye jamii, lakini zingine inawezekana ziko kwa upande wa uongozi. Lakini kubwa ambalo nimeiona ni ugumu wa jamii yetu, kwamba uongozi wetu uko vizuri na serikali ambayo ipo kwenye wilaya yetu wanajitahidi vilivyo ili kuweza kuiboresha na kuongeza maendeleo katika wilaya yetu. Lakini changamoto kubwa imekuwa kwa jamii yetu kuweza kubadilika. Yaani hata wakibadilika hata mmoja, kama ukihamasisha akibadilika hata mmoja, tunashukuru Mungu. Na sijui ni kitu gani ambacho kipo kwa watu wengine ambao wanajiita ni wasomi wa Ileje, lakini bado imekuwa ni changamoto kuleta mabadiliko kwenda katika hatua nyingine kama wilaya nyingine. Nipata ni kuweza kujua changamoto za wilaya yangu, na changamoto kubwa ambayo nimeiona ndio hiyo kutoka kwenye jamii yangu yenyewe, ugumu wa kubadilika.
Neno kwa hao wasomi wa Ileje, niwashukuru sana kwa kuwa na forum hii platform ambayo wanakutana mara kwa mara kujadili issues mbalimbali za Ileje. Kama tunavyofahamu kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, sio? Kwa namna hiyo lazima tuwe na jambo special la kufanya kuhakikisha umoja huu unakuwa ni mkubwa na unakuwa wenye nguvu, ili kuendelea kukabiliana na ujinga, maradhi, magonjwa, vinyemelezi vingine ambavyo vinaturudisha nyuma kimaendeleo. Tumekuwa tukizungumza katika vikao mbalimbali na wananchi tukisisitiza umoja, amani na ushirikiano ili kuleta maendeleo. Lakini nyinyi ni vijana wenye nguvu, nyinyi ni wasomi ambayo ndio taifa la leo na kesho. Kwa ni lazima hii forum muweze kuikuza zaidi, iwe ni kubwa na muweze kuifanyia publicity ili iweze kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba Ileje inakuwa sio Ileje hii, inakuwa Ileje nyingine kabisa katika serikali ya awamu ya tano ambayo inajaribu kupambana kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa wananchi. Lakini wasomi lazima muwe ni askari namba moja kuhakikisha kwamba maendeleo ya Ileje yanaletwa na wanaileje wenyewe, ambao nyie vijana ndio changamoto ambayo inatakiwa au mnatakiwa kuweza kuipeleka katika level nyingine kabisa. Kwa maana kwamba ni waase tena, ni waombe hii forum muendeleze, isiishie njiani, ili changamoto mbalimbali ambazo umeweza kuzungumza hapa, ukosefu wa fedha, usafiri, mwitikio mdogo wa wanachama na kukosekana kwa zana mbalimbali za kuendesha hii chama, mkiungana kwa pamoja kwa kweli tutaweza kuzisolve changamoto hizi, tutazipatia solution yake Tutatafutia solution zake na kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, taasisi zingine ambazo ziko hapa wilayani, tutaweza kufika mahali na chama hichi kitakuwa ni chama ambacho kinaweza kikabadilika baadaye kikaleta maendeleo makubwa sana pasipo kutegemea. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi muendelee na moyo huu, niwatie moyo na mtumie elimu zenu vizuri na mkahamasishe wanavyuo wenzenu katika maeneo mbalimbali, ili mwisho wa siku tuweze kuipeleka Ileje katika dunia nyingine, ili na sisi tuwe na maendeleo makubwa sana kama ambavyo ziko wilaya zingine za mkoa huu wa Songwe na Tanzania kwa ujumla.